Ambayo umeyapata, lakini pia unazungumza vipi michuano ambayo umetoka kushiriki Uganda?
Michuano ilikuwa sio migumu sana na sio rahisi sana kwa sababu kulingana na maandalizi ya kila nchi. Kila nchi ilikuwa imejiandaa kwa ajili ya kupata kile ambacho tunakihitaji. Kwa kulikuwa na ugumu fulani na urahisi pia ulikuwepo, lakini sio sana. Ila ni mashindano fulani yalikuwa yana tension.
Nafasi ambayo umeipata uliweza kuitumia mara ya kwanza mchezo wenu wa Sudan, lakini sasa pia tumeona performance yako imezidi kupanda. Hii inamaanisha umekomaa kama maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba ulikuwa hujakomaa.
Yaani kwenye mpira mimi naamini kuna kitu au hata maisha ya kawaida mtu unavyokuwa au wenyewe wanasema experience kwamba unavyokuwa unafanya kitu fulani, ukiwa unapiga chips kila siku yatabadilika tu, kuna muda utapika vizuri, watu wengi watakuwa wanaipenda. Mimi naamini kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda kuna vitu vinaongezeka, mimi mwenyewe binafsi naviona na kuna vitu naongeza, ndio hivyo naamini kwamba hicho.
Umerejea sasa, ina maana hii ni kasi ya kuweza kukiwasha katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Hayo ni maisha ya kila mmoja, pale ulipokuwepo lazima uongeze ili ufikie pakubwa zaidi. Kwa hiyo naamini nitaendelea kufanya vizuri.
Kwa kwetu sasa hivi labda unajisikiaje kwa sehemu mpya sasa kwa upande wa ligi maana ndio unaelekea,
Siwezi kuzungumzia nilipokuwepo kwa sababu hapa mimi sasa hivi natoka kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo sasa nikisema nilipokuwepo bado hata sijafanya mazoezi, sijaungana na timu.
lakini pia unajisikia
Najisikia furaha.
Unazungumziaje Ditram, unaingia unaondoka Polisi Tanzania unajiunga na Yanga ambapo ni timu kubwa na changamoto ya namba ni kubwa, ushambuliaji ni wengi. Ukubwa ambao unauchukulia.
Changamoto kila sehemu zipo ujue, sio Yanga tu. Hata polisi kuna changamoto, Azam changamoto, Ndanda changamoto, kila sehemu changamoto zipo. Kwa hiyo ni vile mimi mwenyewe binafsi nitaichukua na malengo yangu yako vipi. Kwa hiyo mimi naamini kupitia hivyo, kutokana na kujua ukubwa wa timu, nitaongeza kila kitu, effort ya mazoezi na kila kitu ili niweze kukeep kile ambacho nacho.
Kuna lolote unaweza kutuambia kuelekea game ya tarehe 4 ambayo Watanzania na Waafrika wengi wanatolea macho?
Hiyo mechi mimi siwezi kuiongelea kwa sababu siko kwenye muungano wa timu bado, sijafanya mazoezi na timu na ni kweli siwezi kuiongelea kwamba labda itakuwa hivi itakuwa hivi, no. Labda mpaka muda ukifika nikishaungana na timu fine nitaongelea.
Lakini Ditram, kuna sehemu ulisikika ukiongea kwamba tarehe 4 watatambua kama umekomaa hujakomaa.
Nilisema kwamba niliulizwa kwamba bana tarehe 4 itakuwaje, nikasema itategemea watu waangalie kama mimi nitakuwa nipo kweli nimekuwa mkomavu au vipi. Kwa sasa hivi siwezi nikaizungumzia sana kwa sababu sijaungana na timu, sijaona tunachezaje, mfumo wa mwalimu ukoje, huwezi kuzungumza ukaingia ndipo kwamba bana itakuwa hivi itakuwa uongo, utakuwa unadanganya watu.
Unaambiaje sasa mashabiki wa Jangwani ambao wanasubiria kwa hamu kubwa sana, na ikiwa interview yako ya kwanza kukusikia ambacho unakiongea?
Kikubwa kuombeana dua tu, watupe watu amini. Mimi naamini sitakuja kuwaangusha, nitajitoa kadri tone langu la mwisho litakapoishia.